Mabadiliko ni vitendo. Naitwa Julius Singu, natoka Chuo Kikuu St. John Main Campus. Swali la kwanza mheshimiwa, una vision nzuri, nimesikiza hotuba yako ni nzuri. Swali la kwanza ni juu ya mikopo ya chuo kikuu. Wanafunzi tunabaguliwa. Tunahitaji vision ya kwako kwamba kwa sababu ni mkopo lazima niulipe. Kwa nini wengine hawana mkopo na wengine wana mkopo? Kwa hiyo tunahitaji vision ya kwako kwamba utashughulikia vipi hilo. La pili ni ajira. Serikali imeshatangaza kwamba inakwenda kusitisha ajira na bado sisi tumerundikana vyuo vikuu. At the same time wanasema kwamba tunakwenda kufanya ajira za sekta binafsi, na tunajua ugumu na ukiritimba, kwa sababu umekili umetokea katika familia za namna hiyo, kwamba fursa za namna hiyo kwa sisi maskini inakuwa ni kitu kigumu sana. Lakini unatueleza nini dhidi ya maadili ya watumishi ukichukulia na maadili yaliyokuwa yanaongelewa wakati wa Azimio la Arusha, kwa sababu hili limekuwa ni tatizo. Lakini swali la nne,
Samahani, naomba tuulize swali tusitoe maelezo, inapoteza muda.
ndio maana nimesema ni maadili. Lakini la mwisho, una mkakati gani juu ya vazi la taifa na siki Nigeria?
Vazi la Taifa. Mheshimiwa, tunaomba tukukaribishe useme, uzungumze.
Ndio. Naitwa Jacob kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Mheshimiwa, ninachotaka kwanza kukushukuru kwanza kwamba umegombea ukiwa bado uko strong, huenda labda taifa letu tutakuja kujikwamua tulipo. Unaona? Swali langu, nchi yetu tumekuwa tukiumia na kusikia kila siku escrow, EPA, Meremeta. Kwa imani yangu hawa watu waliozichukua zile pesa mpaka sasa hivi wanazo, wanakula. Je, tukikupa ridhaa ya kuwa rais, hawa watu wataendelea kuwa nazo au utawafanyia nini? Maana tulishaumia siku nyingi na hatua hazichukuliwi madhubuti kuwatili nao. Na pili, Mheshimiwa, tatizo sasa hivi la ajira limekuwa ni sugu Tanzania. Na ningependa sasa unipe tekniki madhubuti ambazo utahakikisha kwamba ajira zilizopo ziexpand zaidi na zingine uzitengeneze ziwe zaidi kiasi kwamba Watanzania wawe na ajira nzuri na zenye tija. Mheshimiwa, nakuomba unijibu.
Sasa nimeambiwa tunakaribia kwenda nje ya muda. Tuanze kwanza na haya, tumebakiza kama dakika 5 hivi. Tumebakiza kama dakika 5. Ili la mikopo, kama nilivyosema na kwenye maelezo nimeyasema kwamba sifa kubwa, na nimewapa makadirio kwamba mpaka kufikia 2018 na 19 tutahitaji zaidi ya bilioni 737 kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu. Dawa yake na njia yake ya kutatua hilo ni kuwepo chanzo ambacho chenyewe kimeelekezwa kwenye elimu, kimeelekezwa kwenye mikopo ya elimu ya juu. Inakuwa sehemu ya rasilimali imeelekezwa, sio hii ya kugawanya gawanya kama matumizi mengineyo. Juzi juzi lilitokea jambo pale na niliwaomba radhi wanafunzi. Huu utaratibu wa kugawanya kutokea kwenye matumizi mengineyo ya kawaida kwenye bajeti kikawaida kawaida, madhara yake inatokea wanafunzi wanakaa siku 10, wanakaa siku 20 kabla hawajapata fedha yao wanayostahili. Kwa mtoto aliyetokea kijijini, hata siku 2 zikichelewa, maisha yake yanakuwa magumu sana. Kwa hiyo suluhisho ni chanzo kitakachoelekea kwenye mikopo ya elimu ya juu, na kikishapatikana hicho chanzo na kuwa huo ni mkopo na sasa hivi umeonekana ukilipwa, ni jambo ambalo tutakuwa tumeondoa huo ubaguzi wa wengine kuwa nacho na wengine kutokuwa nacho, ambayo hata hivyo ni ngumu sana kujua yupi amepata anayestahili na yupi amepata ambaye hakustahili. Mmeongelea kwa nini mazao hayakuuzwa nje zamani. Kuna kipindi lilipita azimio Lakini mpaka mwaka jana serikali ilibadili ule utaratibu wa kuwazuia wakulima kuuza mazao yao pale wanapoona soko lao lipo. Hilo lilishafanyika. Lakini jambo lingine nimefafanua kwa kirefu sana kuhusu soko la ndani tunavyoweza kulitengeneza. Nimetaja kwa kila zao mpaka na mazao ya mifugo. Huo ndio utakaokuwa utaratibu. Na kwa nini kipindi kilichopita haikuwa hivyo? Nimesema sasa tunakokwenda nchi inaweza ikawa na fursa nzuri zaidi ya kuwa na viwanda, hata ukiongezea fursa zilizojitokeza kama za ugunduzi wa rasilimali hii ya gesi ambayo ni rasilimali muhimu kwa ajili ya nishati ya kutumika viwandani. Ameongelea swala la kashfa, swala la akataja taja kashfa zile. Nililiongelea kwenye nafasi nilipokuwa naelezea kuhusu rushwa. Watanzania wenzangu, niwaambieni sifa moja kubwa ili uweze kupambana na rushwa. Sifa moja kubwa ili uweze kupambana na rushwa, lazima kwanza wewe uwe si mla rushwa. Ukiwa mla rushwa huwezi ukapambana na rushwa. Ndio maana nimewaambieni tutaitangaza rushwa kuwa moja ya janga na itashughulikiwa kwa mazingira maalum, kuondoa uchunguzi juu ya uchunguzi na kuondoa rushwa juu ya rushwa. Nimeifafanua kwa kirefu, lakini kwa ajili ya muda sasa sitarejea tena undani ule nilioufafanua. Lakini nikasema lazima mtu akikadiria adhabu anayoipata kufuatana na mazingira ya rushwa, lazima aogope kugusa mali ya umma. Na rushwa hizi si tu hizi za maeneo haya uliyoyataja, zipo rushwa zingine za kupanga kwenye watu wanaotafasiri vibaya ama wanaoikosea sheria ya manunuzi kwa makusudi. Wanatokea wanapanga, anasema yeye atakuwa kwenye elimu, mwingine anasema kwenye afya, mwingine anasema kwenye hii. Wanapanga fedha ya hali ya juu kuliko ile ambayo ilitakiwa itumike, na wanaifuatilia kuanzia mwanzo. Kitu ambacho kilitakiwa kiwe bilioni 5, yule wa chini anaweka 12. Yule ambaye haimuhusu sekta ile anaweka 18, mwingine 15, mwingine 16. Halafu anapata wa 12 na anajiita kwamba yeye ndo ameshindania kwa kadirio la chini, bei yake ndio ya chini, kwa hiyo sheria imefuatwa. Njama za aina hiyo ni rushwa kama rushwa nyingine. Matumizi mabaya ya sheria ya aina hiyo ni rushwa kama rushwa nyingine. Na watu wa aina hiyo nimeshasema hakutakuwepo na uvumilivu katika mazingira ya aina hiyo, ili Watanzania waweze kufaidi rasilimali yao. Nimeliongelea la ajira, umelifafanua katika namna ile ile. Nimesemea tutakavyotengeneza chain ya ajira kuanzia kwenye uzalishaji mpaka kwa ngazi ya zao kukamilika. Nimesemea kwenye uzalishaji na nimesemea kwenye viwanda. Hiyo chain ndiyo itakayotoa majawabu ya ajira kwa vijana. Nimeielezea kwa kirefu na yenyewe sitarejea kwa ajili ya muda, lakini nimesema ni wakati sasa wa vijana wa Tanzania kufanya kazi kwa awamu, kufanya kazi kwa shift viwandani na kwenye uzalishaji. Na nimeisemea kwenye sekta za umma. Upya huu ndio sifa kubwa ya kuondoa kujuana. Mtu atapata kazi kwa sifa zake, kwa uadilifu wake, kwa uaminifu wake, kwa uwezo wake na kwa weledi wake. La mwisho, haya niliyoyasemea ya kwenye ajira na kwenye rushwa yanaambatana na hii ya kwenye utumishi, na jawabu lake ni mfumo wenye uwajibikaji.